Kuanzia usiku wa jana kumekuwa na video clips, yani vipande vya videos ambavyo vimesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii na vinaendelea kutrend mpaka siku ya leo. Vipande hivi vya videos vinamuonyesha rais wa lebo ya WCB Wasafi, hapa namzungumzia Diamond Platnumz, akiwa eneo fulani hivi maeneo ya Mbezi, na inasemekana kwamba yupo kwenye mjengo ambao ameununua. Diamond Platnumz katika video hii anaonekana yeye na baadhi ya members wa lebo ya WCB Wasafi. Kwa wale ambao hamjaona video hii, angalia video yangu iliyopita, nimekuwekea vipande vyote na nimekuwekea kile ambacho Diamond Platnumz amekisema kuhusiana na mjengo huu hapa mpya. Sasa siku ya leo pia vipande hivi vya video vimeendelea kutrend, lakini kumekuwa na idadi kubwa ya watu ambao wanataka kujua thamani halisi ya nyumba hii mpya ya msanii Diamond Platnumz. Kwanza nikujulishe, ambaye amesimamia mchongo mzima, ambaye amesimamia deal nzima ya nyumba hii ya kuuzwa ni dalali anajulikana kwa jina la Dalali Kiongozi, ambaye kabla kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha ya nyumba hii na akaandika maneno yanayosema kwamba "House for sale, 5 bedroom, swimming pool, located at Mbezi Beach, bilioni 2 TZ shillings." Hicho ndicho ambacho amekiandika Dalali Kiongozi kwenye peji yake ya Instagram kabla ya dili ya kuuza nyumba ya Diamond Platnumz ambayo ni nyumba yake mpya. Kwa ufafanuzi ni kwamba nyumba hii kutokana na caption ya Dalali Kiongozi imenunuliwa au ilikuwa inauzwa kwa thamani ya shilingi bilioni 2 za Kitanzania. Kwa ufafanuzi tu kwa wale ambao pengine hamuelewi bilioni 2 ni nini, bilioni 2 ni milioni 2,000 za Kitanzania. Oh, wait, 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 msubiri kidogo. Dalali Kiongozi ametusanua tena dakika chache zilizopita. Ameposti video kwenye ukurasa wake wa Instagram na kwa mujibu wa maneno aliyoyaandika ni kwamba Diamond Platnumz bado hajainunua nyumba hii, ila yupo kwenye mpango wa kuinunua. Dalali Kiongozi ameandika maneno yanayosema kwamba kapanga kununua vyote heri jamani, mimi ombi langu jamani, nipeni kibarua jamani, viwanja vipo vingi tu Tegeta, Ununio, Mbweni, Bunju na kadhalika. Mjini hata ukiwa na ardhi yako ni jambo la heri. Ombi langu ni hilo tu, na wewe kama unataka kunipa kibarua cha kukutafutia nyumba ya kununua au kupanga, namba yangu ipo hapo juu jamani. Hicho ndicho alichokiandika Dalali Kiongozi dakika chache zilizopita, na kwa mujibu wa pointi ya kwanza kabisa aliyoandika kapanga kuinunua, ina maana nyumba hii Diamond Platnumz bado hajailipia, ila amepanga kuinunua, kwa mujibu wa Dalali Kiongozi ambaye anasimamia deal ya kuuza nyumba hii. Wewe unaonaje issue hii hapa hivi? Dondosha maoni yako hapo chini kwenye comments, lakini vile vile usisahau kulike video hii kwa sababu like yako ni muhimu kuliko kitu chochote. Share video hii na washikaji. Na wewe ambaye hauja subscribe, nikukumbushe tu gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya hii video, itatokea kengele, unagusa kengele hiyo na hapo unakuwa umetisha na umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata updates mbalimbali. Asante kwa kutazama. Chao. Usisahau kusubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo, na hapa utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zenye uhakika punde tu zinapoingia. Asante kwa kutazama.